Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefikia mpaka huu mwezi wa 12, lakini pia kwa niaba ya management nipende kuwashukuru kwanza wateja wetu ambao ni wagonjwa ambao tumewahudumia. Tunaamini tumewahudumia kwa mafanikio makubwa na kuwasaidia wagonjwa wetu kuweza kupata nafuu au kupona kabisa. Hilo ni swala ambalo tunajivunia kama MOI. Nitoe wito kwa wananchi kama salamu zetu za mwaka kwa niaba ya management na kwa niaba ya watumishi wa MOI. Kwanza wananchi wetu tunawatakia heri ya mwaka mpya, lakini pia Christmas ambayo inakaribia, na Mungu awajalie afya njema. Lakini katika hicho kipindi cha kuelekea Christmas na mwaka mpya, nitoe wito kwa wananchi, kwa sababu sasa tunahudumia wagonjwa ambao wanapata ajali. Wananchi wote, madereva pamoja na wananchi, kila mmoja ajitahidi kuepuka ajali. Tufuate sheria za usalama barabarani. Kuendesha magari bila kufuata sheria inasababisha wananchi wengi kupata ajali. Nitoe wito kwa madereva na wamiliki ya mabasi watoe maelekezo angalau kila siku asubuhi kwa kanseli madereva pamoja na abiria wengine kwamba mabasi yaendeshwe kwa kufuata taratibu bila kukiuka sheria za usalama ili tuokoe maisha ya wananchi, na hivyo kutokuendelea kuisababishia MOI taasisi yao kupata mzigo mkubwa wa kuwahudumia wananchi kwa matatizo ambayo yanaweza kuepukika. Kwa hiyo hilo ndo wito wangu kwa wananchi wote, madereva wote, tuwe na tahadhari hizo za kuokoa maisha ya wananchi na kujiepusha na ajali. Lakini la pili, niwaombe wananchi ambao wana matatizo ya migongo, mifupa, magoti, nyonga waendelee kuja kupata huduma zao hapa MOI. Huduma zinakuwa zinaendelea kipindi hiki pia, haimaanishi wakati wa likizo kwamba stafu hawapo, watumishi wataendelea kuwahudumia kama kawaida kuelekea pia mwaka mpya. Na la tatu ni kuwashukuru pia Watanzania wote kuendelea kuisupport MOI na wadau wetu, serikali yetu, Wizara ya Afya sasa pamoja na Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuendelea kuhakikisha kwamba MOI inaendelea kuboresha huduma. Lakini pia nisiwasahau watumishi wetu wa MOI. Watumishi wetu wa MOI wamekuwa msaada wa kujitolea kuwahudumia wananchi. Tuendelea kuwatia nguvu pia, Mungu aendelee kuwapa nguvu watumishi wa MOI ili na wenyewe wapate nguvu za kuwahudumia wananchi. Tuwatie hamasa pia watumishi wetu, wanafanya kazi kubwa sana katika mazingira ambayo wakati mwingine yanakuwa ni magumu. Tuendelea kuyaboresha, lakini tuendelee kuwa encourage na kuwatia moyo, na sisi tuko tayari pia kuendelea kuboresha huduma zetu pale palipo na mapungufu. Asante.